Kayuko ugodha tena na hapa hivi ni kugodha kugodha sasa. Nataka niwaambie watu wa Homa Bay. Homa Bay niliona hiyo kiwanja venye ilikuwa. Ilikuwa imejaa. Hebu niwaulize, mnaweza okotanaje muokotwe ati mfuate tu mtu mmoja kaa ng'ombe? Mnaishi aje kufuata mtu mjamu kaa ng'ombe? Mnawekwa tu kwa kiwanja mlale njaa, hakuna pesa yoyote hata mnapatiwa ya maana kwa hiyo kiwanja, na mnalala kama njaa tu pale hivyo. Mko na njaa kwa tumbo. Mko na njaa mpaka mtu anaenda pale hivyo bila kiatu, mpaka kuna wezi walikuwa pale wanaibia watu. Na bado mnasema sijui nini, ati mnasifu Raila. Raila mnapelekwa wapi na Raila? Raila anawapeleka wapi? Nyinyi najua mfikiri nje yenye mnaenda. Wachaneni kufuata mtu. Hebu kujeni hapa kwetu Central muangalie. Central tunapatia ngo brown mbili. Nyinyi mnaenda kujengwa Ruabe. Ruabe tu. Sisi mpaka chakula tuna demand tunapewa. Nyinyi hakuna kitu yoyote mna demand. Juu baba hawajali. Baba hawajali. Baba anaonanga nyinyi makaragosi. Akiwaambia tuende hivi mnaenda. Wachaneni kutumika kaa tishi watu wa Nyanza na watu wa Kisumu. Ni high point mjue. Hii maisha ni place ingine tunai take over. Mna demand kitu mnaletewa kitu yenye mnataka. Si baba ati anaenda juu ya meza kuongelea. Sisi wasapera kunanga mtu mwenye anaendanga pale ati anatuongelea. Sasa angalia ile stadium venye mlienda mkakaa. Kwa ile stadium mlienda mkakaa kama karatasi pale. Ile stadium mlikuwa kama karatasi. Hata hakuna kitu ya maana, nilikuwa tu naona mnabebwa huku. Mnaenda kupatiwa tu 200 ati muende mjaze stadium. Na hata hakuna chakula mnapewa. Na venye gava iko na food mob sana. Gava iko na food. Ilitaka tu mlale njaa. Gava walitaka mlale njaa. Watu wa Homa Bay. Na hapa Nairobi kuna watu wengi walikuwa wameokotwa. Wajaluo tu. Wajaluo mimi nashanganga na nyinyi. Nawaambia nyinyi Wajaluo wote. Kwanza venye mlikuwa mmetokea kwa hiyo kiwanja. Wajaluo venye mlikuwa mmetokea kwa hiyo kiwanja, kama venye mlikuwa mmetokea hivyo na mlienda mkalala njaa, mngekuwa mnaweza tokea hivyo kwa ballot. Kwa ballot tu. Kwa ile ballot. Baba yenu angekuwa alishapita kitambo. Baba angekuwa alishapita. Lakini hamwezi tokea hivyo. Saizi mko kwa kiwanja mnaweza tokea juu ya 200 peke yake. Si beta mngekuwa na bargaining power ya pesa mob sana. Mpatiwe mita kaa tatu. Mita tatu. Hiyo mita tatu cheki umekabidhi, umelipa kejare kwa hiyo mita tatu. Lakini kumbe unapatiwa ruabe, ruabe tu. Ruabe na bado unaenda ulale Kindale, bado unaenda kulala Kindale kwa hiyo grao. Bado unaenda kuchaiwa. Lakini bado unaenda kudai ati sijui rao. Rao, rao, rao miaka 10. Ati 10 bila break. Mnaenda kubonga nini pale? Chekini, mimi nawapatianga for example kitu mzuri na Mount Kenya. Angalia tu Mount Kenya. Mount Kenya tunakuanga bargaining. Sisi tunasemanga Kenya itatuweza juu ya meza. Tupatie mita 3. Hiyo mita 3 kesho niko na bizi yangu. Si kitu yenye ati itanifanya mpaka mkikuja kwetu. Angalieni siku ya Sagana. Angalieni Sagana. Sagana siku ya uhuru. Chekini, sisi hatukwenda kukaa njaa. Sisi tulipatiwa mchele na tukakula. Lakini nyinyi stadium, mnaenda kwa hiyo stadium, Odinga Odinga Stadium, mnaenda kukaa njaa. Maendeleo za uongo, maendeleo za uongo ndio mnaendelea kuletewa. Sisi hizo maendeleo za uongo tuliamua kuzinunua. Tulisema zikuwe pesa. Tuletewe mita 2 na kwanza this round akiamua kuja kwetu tunazipandisha. Ikuje mita 5. Ikuje mita 5 hiyo uongo. Tuliamua kununua hiyo uongo. Juu Kasongo ataendelea kuwa muongo, kuwa muongo. Watu tu mnaendelea kumchocha ati 10 bila break. Kinde bila break aje? Huyu msee ni one term. Jamu, anaenda jamu. Bila break. Ati 10 bila break. Watu wa Kisumu, mimi nawaambia mnafaa muende Mathare. Mwende tu Mathare mkapimwe vizuri. Wajaka tu waende wapimwe. Wajaka, sijui ni kasumba gani mliekewa na Raila. Raila aliwekea kasumba gani?
Raila tu aliketi chini akawekea kasumba. Mimi hata nashukuru Wakamba this round walishawaondokea. Wakamba waliwaondokea, hawezi inamia mtu tena. Wakamba hatawainamia mtu. Nilikuwa naona Wakamba ni wajinga sana, kumbe ndio waerevu. Wakamba ni waerevu. Wezi inamia ati nani Kasongo. Saizi naona Wajaluo wanainamia Kasongo. Na ninajiuliza sana, ni kasumba gani waliekeo? Hawa watu wenyewe wanaweza jitafutia sambi. Hawa Wajaka wanaweza jiweka vizuri. Wajaka si lazima mkuwe mnafuata Rao. Kwani kawa Wasapere? Wasapere hakunanga mtu wanafuatanga. Wasapere wanasemanga leo si lazima tukufuate wewe. Kama cheki cheki. Mimi nafahamu cheki nani anaitwaje? Cheki ni Unye. Unye alituletea Rao na hakuna msee yote aliwafuata. Hakuna msee alikuja akasikiza Unye. Tuliamua kupatia hii Kasongo, lakini saizi hatumuhitaji. Sisi hakunanga mtu anatuambianga. Na hata waiambiwo. Wasapere hatuambiangwi. Ati fuata huyu msee, enda na huyu msee. Mimi nawaambia Wajaka manze, fikirieni Kenya mnadu Wajaka. Tunafaa tukue nini hivi tu? Ambieni Rao si wakati wake. Wakati wa Rao ni wakati wa kwenda kumedi. Anafaa ende amedi makejani kwake. Chekini, mnacheki tu venye tunaipiganga. Rao ende amedi. Wajaka wachaneni kutumiwa. Ni high time wache kutumiwa kwa kasumba. Raila nikani hata nimekuja kuitikisha. Kuna kitu yenye nimeketi nikaitikisha. Rao ni mrogi manze. Rao ni mrogi. Huyu msee amewakalia. Hakuna msee mwingine anaweza amuka. Hakuna msee mwingine anaweza amuka kwa Wajaka. Ati akuja aseme nataka ni waruli hii design. Hakuna. Na watu Wajaka waseme leo tunafuata huyu. Ama muamue leo tunaenda kwa debe. Mimi Rao amewaroga hata ndio amwendangi kwa debe. Wachaneni waambie ukweli. Wajaka, wachaneni waambie ukweli. Kuna kasumba nyingi mumewekewa. Mimi ningekuona shukran, ningekuona ile shukran nikicheki. Wajaka tu unaona mnatokea, mnapanga tu line. Mumeenda kuchaguana. Hii squad ni president wenye wakikuwa wanataka ndio ati mnaweza enda kuchagua. Maprezo ni wengi. But kuwe na ile agenda moja, Kasongo must go. Tuache kuinamia wasee manze. Tumeinamia watu sana. Hii kuinamia watu imekuwa ni kama kasumba fulani tunakuanga tumewekewa. Lakini nyi mostly Wajaka. Leo Rao tu akitoka, leo tu Rao aseme ametoka kwa Kasongo. Leo sitawaona huko. Nitaona mmeanza kusema Wamunyoro is so nice. Mnajua sisi watu wa Central hata tuinamiangi kaso nani, hatujawahi inamia Wamunyoro. Na venye mnasemanga ati tunapiganga kura na mafeelings. Sisi hatujawahi piga kura na mafeelings. Tunapiganga na wise thing tukijua kenye inafaa itusaidie. Sisi we have a business, we have business of running on off. Tuko na majani chai zetu. But Kasongo ameshindwa kuzideliver. Sisi tunataka msee mwenye anaweza zideliver. Na nyinyi Wajaka, chekini tena, rudini kwenyu kwa ile ground mcheki. Tunapigana na lasis na za vitu zenye tuko nazo. Rao amewadeliveria hizo vitu. Amewaangalilia vitu zenyu. Tuachaneni kusema ati tulipata freedom of speech, tulipata sijui nini. Na hakuna kitu yoyote. Nyinyi mnaenda tu kwa stadium usiku ya manane. Juu mlibebwa kutoka Nairobi. Cheki masiti chakacho zote zilikuwa zimejaa. Hiyo kiwanja ilikuwa imefull na wasee mlilala njaa. Mimi ndawa advice manze. Ndawa advice wasee, kukiwa na rally ingine, wewe mkaribisheni. Sisi hatunaanga shida. Tunasemanga mudhamaki in our tribe we normally say mudhamaki ti mundu wa kurumwo. Hiyo ni kumaanisha kiongozi si mtu wa kutusiwa. Tumkaribisheni, lakini Kenya ameleta wachaneni tukule. Lakini mnakula pesa kidogo sana. Mnakula 200. Nenda waambia kuleni mita 3. Mita 3. Mita 3 brother, roho safi, cheki. Hii mita 3 umeweka bizi. Kama ni mjaka, unaweka bizi ya samaki, eh? Roho safi. Bizi ya samaki.
Sasa hii Ruabe utaweka biz gani? Wewe umepatiwa Ruabe unaenda kulala kwa kiwanja. Unapigwa na baridi, eh? Baridi, bro. Unapigwa na njeve siku mzima. Giza mzima walai. Unapigwa njeve. Njeve inakupiga. Sasa utasema nini? Kani njeve inakupiga usiku mzima. Mi hata hiyo sherehe niliona ilikuwa ya uduu. Hiyo sherehe ilikuwa ya uduu juu wasee bargain power yenyu ilikuwa Ruabe. Eh? Chekini huyo msee akikuja kwetu anajuanga bargaining power ni nini. Anajuanga Mkikuyu anajua kubargain. Eh? Mkikuyu ana bargaining kitu yenye inafaa kuo. Mkikuyu ana bargaining mita 3. Na ndio nawapatia hiyo idea. Ndio nimwekelee mita 3. Akina Kimani Ichung'wah anajuanga kenye sisi tunatakanga. Na hata kama Kimani Ichung'wah tumhitaji. Sisi tunahitaji ngiganjire manze. Sisi kawa sapere. Na mna nakundio kitu walai. Mna inaku. Mimi ka utaleta mita 3 winza gzega. Winza guzege. Ka utaleta mita 3. Ka utaleta mita 3 juu ya meza. Ruabe haiwezi tosha. Niliwaambia Ruabe itawahi tutosha. Eh? Unasikia? Ruabe itawahi tosha. Wachaneni kuchochwa. Mwache kuchochwa sana. Eh? Wajaka, mwache kuchochwa. Eh? Si tunataka brandi. Saizi penye uchumi imefika, uongo inafaa inunuliwe. Sasa uongo imefika kununuliwa. Mnacheki? Hiyo uongo imefika kununuliwa. Eh? Mnasikia? Uongo inafaa inunuliwe. Na uongo tunaifikisha mita 3. Sasa tukitoka mita 3 hii mwaka tunaingia, tunaiweka mita 4. Mnasikia? Mita 4. Tunaiweka mita 4. Hiyo uongo. Uongo ifikishe mita 4. Mnasikia? Na alafu pale hivyo vijana. Eh? Vijana. Hivyo ndio nawapangia manze. Tusiko tunapangwa. Tusiko tunapangwa. Raoni wakati wake aende akamedi, alafu huyu msee mwingine naye azege. Eh? Hawa si watu wanaku. Wazi tukulianga mamori. Hatoi kuliwa mori na hawa si. Hawa si ni watu wazee wazege. Wameishi kutukulia mamori. Na tutawai pangwa tena. Hiyo ndio kitu yenye tunadai. Mnasikia? Kupangwa imekuwa ni too much. Eh? Mimi nimewapatia strategy ya wajaka yenye mnafaa mdu. Mnasikia wajaka? Nimeshawapanga venye inafaa kuo. Wajaka inafaa kwa hiyo design. Rao akikam, mnamwambia tunadai mita 3. Mita 3. Hatudai Ruabe. Wachaneni kumfuata bila benefit. Mnafuataje msee bila benefit? Eh? Huyo msee hawasaidii kitu yoyote. Hizo tuangalieni hizo miaka zote zenye ameshikuingia kwa gava, nini ameleta? Saizi mnasherehekea stima. Stima ina gani? Hamjaletewa stima ya maana. Hizo miaka zote angekuwa amewaletea stima, mungekuwa mnasherehekea, mungekuwa kwa mataa. Eh? Mnaona mataa zinakaaje? Hiyo ni ufala na uranki. Amranki kitu yenye inafaa. Ndio nawapatia brand form manze ya kuranki. Huyu msee mimi ndawaambia ni marasa tu. Hakunanga kitu ya maana anawaleteanga. Mimi ndadai Rao ni rasa. Rao ni marasa. Wase wenye wananigate. Wase wenye wananigate napiga siasa aina gani? Rao ni rasa. Hiyo ndio design yenye ndawapatia na bili. Rao ni rasa walai. Wachaneni kuja kupatiwa 10 bila break. Ati 10 bila break. Msee wachaneni ende jamu. Msee ende jamu. Wachaneni tukule yake, tukule zake mita 10 ama mita 3, aende bila break manze, ati aende bila break. Huyo msee wachaneni aende miaka tu mbwegzi. Hii miaka tu zake zenye amebakisha, wachaneni aende hiyo jamu. Jamu peke yake tu ndio tunainaku. Hatunaku kitu ingine yake. Nyinyi kama nyinyi mafala, kama mjaelimishiwa na mimi, endeleeni kuwa mafala na muendelee kuwa mahypocrite. Eh? Mtaendelea kukula ujeuri wenyu kama mjani gate. Ujeuri wenyu mtaendelea kuikula. Na mkiendelea kufuata Rao, mimi nawaambia mnafaa muende mpimo wa Mathare. Itakuwa tena endeni mpimo wa Mathare, mchekie mentalism zenyu venye ziko manze. Na itoka Gikuyu goza tena manze. Na wase tunasema hao watu wazega na tutawanaku.
Na wasenyo ninauo, namba yangu ni 0798042504 na azege atumnakuo.